Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ikhwani alkurama, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu na wana ndugu ambao wamehudhuria katika hafla hii ya kufiwa na mzee wetu, babu yetu, wengine baba yao. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa sahibul maqamu wetu shekhe wetu Sefu Saleh, lakini bila kumsahau shekhe wetu wa mji anayeuongoza mji huu kwa uweledi Sheikh Suleiman, lakini pia bila kuwasahau wazee wetu na mashehe wote ambao wamehudhuria. Ndugu zangu, hili jambo la usemaji kwa hakika linahitaji hikima nyingi, na sisi wengine bado hatujafika kwenye umri wa kuwa na hikima, kama alivyosema yule mtaalamu kwamba alhikma an tasnaa alladhi yanbaghi fi lwaqti alladhi yanbaghi wa ala nahwi alladhi yanbaghi. Hikma ni kufanya jambo ambalo linatakikana katika wakati unaohitajika na uliendeshe kwa namna inavyohitajika. Kwa hiyo katika vitu vinavyohitaji hikima sana na hikima nyingi ni jambo la usemaji. Uweze ukaibuka ibuka tu ukasema, na haswa wanachuoni wakaendelea wakasema, na huyo mwenye hikima atakiwa ajue kaifa yatakalamu, atazungumza kwa mtindo gani, wayarifu man yatakalamu, ajue nani anazungumza naye. Sasa ndugu zangu, mimi kusema maeneo haya wakati unaona wazee wako waliokuzaa wapo hapa, unaweza ukazungumza jambo ukakosa radhi, wao wakatoa kwenye yale yaliyozungumzwa na Mungu, wakasema umewasema wao, umeondoka na chadada. Sasa hilo jambo, huo ndio msala wa kusema sema nyumbani huo. Lakini ndugu zangu, kwa kuwa wazee wetu hawa ndio waliofanikisha sisi kutupeleka kwenye vyuo, kwa hiyo kwenye shughuli kama hizi huwa tunaarithi, wanaona lile jambo lao, gharama zao waliozitoa, je, zimeleta manufaa au wala? Ndugu zangu, kwanza kabisa tufahamu kwamba hapa tuko wapi na tufahamu kwamba tumekuja kwa sababu gani. Kila mmoja anajua hii safari ya kwenda akhera ilianza mbali sana, wakati roho zilipotengenezwa huko, kisha baadaye Mwenyezi Mungu akazitoa akazipeleka kwenye matumbo ya kina mama. Kila mmoja anajua alikaa miezi 9, kisha akatoka hapa kwenye stendi ya tatu. Ile safari ya akhera ile ina stendi kama safari za hapa duniani. Huwezi wewe kwenda Dar es Salaam ukasubiri gari hapa Komkole, utakwenda stendi kwa Mkonga pale, unajua kuna stendi na kuna mawakala pale. Kwa hivyo ili ufike Dar es Salaam lazima upitie katika stendi zile. Kwa hiyo hii safari ya akhera kadhalika ina stendi. Hapa tulipo duniani ni moja katika stendi zake. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mmoja ajue kwamba yuko stendi. Kila aliye stendi anakaa kisafari safari. Kwa kitendo cha wewe kusahau kwamba uko stendi, jambo hilo litakufanya ufanye lolote unalolitaka, wakati hukutakiwa wewe ufanye unavyotaka. Ndugu zangu, kuna maneno napenda kuyarudia. Napenda kusema kwamba ndugu zangu, kila mmoja asikae vile alivyo kila siku, lazima tubadilike. Kitendo cha wewe kukaa hivyo hivyo kila siku una hatari, na haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Anasema man tasawa yaumahu fahuwa maghbunu, yule ambaye siku zake mbili ya jana na leo zimelingana, hakuna alichokizidisha katika mambo ya akhera, huyu amepunjwa sana. Na wamanakaswa yaumuhu, lakini akaendelea Mtume, mtu ambaye kaipunguza siku ya leo ana amsihi, kuepukana na jana. Yani jana alikuwa na afadhali, aliswali swali kidogo, leo hakuswali kabisa. Anasema fahuwa majinu, huyu anakurubia kuwa mkichaa kabisa. Kwa ndugu zangu, hebu wewe baki na jina lako kwamba waitwa Ramadhani, waitwa Ramadhani, waitwa Umar, jina libaki hivyo hivyo, lakini matendo usibaki pale pale pa jana.
Ndugu zangu, mtuwe wacha Mungu. Kwa nini sisi kwenye mambo ya akhera hatutaki kusikia kwamba kuna haya mambo ya ukweli, lakini twawakubalia madaktari? Mtu akipimwa akiambiwa ana bakteria, ana wadudu wa malaria, ana wadudu wa UTI, atafanya afanyavyo ahakikishe wadudu hao wanaondoka, na atamwamini daktari huyo kwa sababu tu amempima akamwambia wewe una wadudu, na yeye hajawaona. Sasa kwa nini wewe uambiwe kwamba kuna adhabu za kaburini usiamini? Wataka mpaka kila kitu ukione kwa macho. Ndugu zangu, mfahamu huu ulimwengu kuna vitu ambavyo Mungu kaamua avifiche mpaka kiyama. Kuna vitu vyengine amevificha, lakini kwa utaalamu vinaweza vikaonekana, lakini kuna vitu vyengine kaamua avifiche, kama vile roho isivyoonekana, na wewe unaamini kwamba una roho, basi uamini na vitu vyengine ambavyo havionekani uviamini. Kwa ndugu zangu, hebu tufanye maandalizi juu ya jambo la akhera. Mtume wetu Muhammad kwa kumaliza alikuwa anaelezea kuhusiana na uchamungu. Saidina Ali akaeleza maneno haya ya Mtume marefu, akasema atakwa, kumcha Mungu ni kuhakikisha alla yaraka Allahu haithu nahaka wala yufkiduka haithu amaraka. Ucha Mungu ni hivi, uhakikishe mwili wako uulinde linde, uhakikishe Mungu asikuone katika eneo ambalo amekukataza. Yaani mahali ambapo Mungu ameukataza wewe, mwili wako usiupeleke hapo, lakini Mungu hakikishe mwili wako huu asikukose katika maeneo ambayo Mungu ameamua wewe hapo akuone. Kama msikitini, Mungu hataki kukukosa wewe msikitini. Kwa ndugu zangu, haitakuwa ni jambo la msingi eti wewe umetembea baa ukiuza hapa nanywa soda tu, kuna rafiki yangu. Huo sio uumini pale. Mungu hakutaka akuone wewe pale. Kwa ndugu zangu, tusiishi hivi kimazoea, na tukiona marehemu kama hawa ambao kwamba nyumri zao wamezimaliza kwenye mambo ya akhera, na sisi watoto tuigeni jamaa, tusikae kama hii dunia ya kwetu hivi. Siku tunapenda kuyazungumza haya maneno, tusikae kama tunavyotaka kwenye hii dunia. Hii dunia si ya kwetu, tumeletwa hapa, tuko kwenye nyumba ya mwenyewe, tufuate masharti ya mwenye nyumba. Kwa ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi. Kwanza mawaidha yenyewe yashatangazwa kwamba ni mawaidha mafupi. Kwa hiyo kwa ufupi huo utoshe. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.